Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali akienda kotini.
Watu waache kulalamika, mambo bado. Wanalalamika nini mapema? Ama ni aje? Wanalalamika nini mapema? Mambo bado.
Atiga mukona muka niguo ndĩraiga muka tũgacera tũgatigĩceraga gũkũ njũke nyone kana mĩtĩ nĩ yakũrire ndamu-inĩ mũnjĩrage Ngai nĩ gwathũkire. Rĩu tũgwĩka atĩa? Niĩ ndĩrĩmwĩra niĩ ngũkĩte kuona mĩtĩ, niĩ ndirĩ na ũhoro, niĩ mũtiganai nani. Nĩ tũraiguithania.
Kamera za simu zilinasa msafara wa magari aina ya Subaru yakiingia eneo la Kiserian, kaunti ya Kajiado. Magari yapatao 10 aina ya Subaru Outback na yaliyoonekana kwenda kwa kasi kubwa. Kikosi hicho kilionekana kuwa na ustadi mkubwa na kupokea amri kutoka kwa mmoja wao. Video zaidi zilionyesha kuwa walikuwa wamejifunika nyuso zao na kujihami kwa bunduki za hali ya juu pamoja na mapochi ya kubebea risasi.
Shuka chini.
Walionekana kufyatua risasi kuwalenga waandamanaji Kiserian na Ngong, na dakika chache zilizofuatia miili ya watu wawili inaonekana barabarani Ngong, na kila pahali walikopita vifo viliripotiwa. Watu wawili wakiripotiwa kuuawa Kangemi, watatu Ngong, mmoja Kitengela na Kamukunji mmoja. Jamaa mmoja katika kikosi hicho akionekana kutojihami na jukumu lake likiwa kutoa amri. Kikosi hicho kikionekana kuwa kikosi ambacho kimepewa mamlaka kufanya chochote kile pamoja na kufyatua risasi bila kuwajibika na kusababisha maafa ya waandamanaji. Pia hawakuwa na nia ya kumkamata mtu yeyote, bali katika video hii ambayo inaonyesha wakiwachapa jamaa wawili kabla ya kuwalazimisha kuingia ndani ya gari lao. Kikosi hicho kinavuta kumbukumbu ya maandamano ya Juni mwaka jana kuipinga serikali, ambapo kikosi hicho pia kilionekana kutekeleza mashambulizi Mlolongo, Syokimau, Embakasi na Kitengela. Kikosi hiki sasa kikiibua maswali ya je, ni kina nani haswa na wanaamrishwa na nani? Melita Ole Tenges, Runinga ya Citizen.
Unaweza kusema Moi mbaya na nini, yamesemwa mengi. Na mimi naambia nyinyi mkiwa Wakikuyu, Wakikuyu wengi wako Rift Valley, mengi yalisemwa juu ya Moi. Iko siku watu watasema na yatakuwa ya kweli, lakini leo yale yote yanasemwa ni ya uongo. Kama Moi angetaka kukoroka dunia hii, si mnaweza kukoroka dunia hii? Lakini mimi mpole kama vile nilivyo, napenda watoto, napenda wananchi kwa jumla. Ikawaje watu wanasema Moi ili apate kura kwa mambo watu kukorokana? Na mimi nawaambieni hasa Wakikuyu, kama hamtaweza kurekebisha kufuata yale Moi anasema wakati anaongoza nchi hii, itakuwa vigumu mwingine.
Wananchi watukufu, wenyewe mtajionea serikali tofauti. Na mimi namwombea Rais Moi maisha marefu, aende Baringo afukuzane na mbuzi zake.